Wa guys, maajabu imefanyika. We, ogopa Sky. Sasa imagine after Sky kuchukuliwa na lazima kutoka kwa Tash. Amesema hawezi kaa hapo na Kanyari. Na akasema mamake akikufa alimwachia Tash na wamegrow wakiona wakiwa na Tash. We, so amesema yeye hatakaa kwa hiyo nyumba, anataka dad. We, huyu mtoto akiwachaneni na yeye. But guys, pia mimi nashindwa. Unajua sasa hawa watoto tangu wakiwa wadogo ni huyu Chiwawa amekuwa akikaa na wao, so maybe ni kama alafu unajua walikuwa wanasema wakipelekwa kwa hiyo kimansion ati watatolewa kafara. Na pia tulisikia Kanyari akisema ati yeye anajua na atakuja kusema chenye kiliua Betty. Kumaanisha ni kama Betty hakukufa kifo cha ukweli. Anyway, I think these people should leave Betty Bayo to rest. Betty Bayo's spirit to rest in peace. Soul, I mean soul. So, achani niwaambie guys, sijui nyinyi maoni yenu ni gani. Mnaona huyo mtoto, alafu pia Chiwawa amesema yeye ndio alitafuta hiyo international school akiwa na Betty Bayo. We! Sasa nikashindwa walikuwa wanatafuta shule ya school fees mingi hivyo. Wakishindwa na kutuma school fees kama Kanyari ni yeye amekuwa akituma school fees. Imagine huyu msichana amesema yeye hata anaweza jikalisha, na hata ukiangalia ni ukweli anaweza jikalisha, ni vile hajafikisha 18 years na ni vile hajapatana na maisha, hajui maisha. Yes, sahi tukiangalia Sky Victor according to what amesema yeye ana shida, anaweza jikalisha, but ukiangalia si YouTube inamlipa. Huyu msichana anafanya ma endorsement, na tena mlisikia akisema na mdomo wake ati yeye hata waienda shule, ati anaona kwenda college ni useless. Eh? Hey, mimi hata nitaachana na hii story. Hata mi naona tuachane na hii story jue at the end of the day ni sisi tutakuja kuachwa kama tumehang. Juu huyu mtoto ako na decision zake hata mkisema nini. Huyu mtoto ako na decision zake. Huyu mtoto, hey, acheni niwaambie, hey, huyu mtoto anajua mambo mingi sana. Yeye juzi tu akiwa live online ndio alikuwa anatu advise about polygamist. Mpaka unasikia akisema ati oh, hata ukiachwa na bwanako, sijui ukikosana na bwanako, usilie mbele ya mwanaume, usionyeshe mwanaume machozi, sijui nini. We, nikauliza sasa hizo vitu alijulia wapi? Hmm? Hey, lakini huyu mtoto bana ako na pesa. Huyu mtoto kama kwa mwezi analipwa almost half a million. Ni vile haezi kuwa na access ya hiyo pesa. Na sasa nauliza vile sasa Kanyari amechukua hawa watoto. Tash ameshabadilisha ile Betty Bayo, ile page ya Betty Bayo from Betty Bayo to nini? To Tash family. Kumaanisha yeye ndio anachukuanga pesa za Betty Bayo, sio Sky. Sasa ndio nawauliza. Sasa Tash ameachiwa hiyo mali yote ya Betty mpaka ile haria ya Betty, mpaka hizo malands za Betty. Eh? And again guys, si nini, si hey, lakini hapa manzi jo, eish. Kama mimi ningekuwa shosho, ningeachana na kufanya kazi huko USA, nikuje nikae na hawa watoto wa Betty. Hawa watoto wa Betty at the end of the day guys. But wakiwa hapo, unajua wakiwa kwa Kanyari hawana freedom, lakini wakiwa kwa Tash wako na freedom. Kwa nini? Kwa sababu Tash anaogopa kuwaambia, maybe wakikosa anaogopa kuwaambia, lakini Kanyari juu yeye ndio biological father ako mstrict. Watoto wakikosa juu ni wake anawaambia. Hmm? Well, so guys, mambo ni mengi, masaa ndio machache, na mimi nawaombeanga tu at least kama tu, Mungu atatuchukua, atuchukue at least watoto wetu wakiwa big enough to decide their decision. We, juu hawa watoto, but the good thing about it, unaona vile Sky anasema yeye hatakaa kwa hiyo mansion. Sky anasema hatakaa kwa hiyo mansion. Sasa mimi naona Hawezi acha brother yake. Eh? Hawezi acha brother yake yani. So mahali popote atakuanga na brother yake. Alafu mimi the good thing about hapo, Kanyari ata take care of those kids. Unaona? Kanyari ata take care of those things, of those kids. Sasa shida ni au sijui kama atakuwa anaruhusu marafiki na marelatives kukuja kuona watoto, but at the same time kama Kanyari atawaruhusu na kama Sky ataitikia kukaa na Kanyari, akuwe pia very careful juu watu wanaweza kuja huko na bad intention, wakiwa na yani wanaweza kuja yani si mnaelewa. So mimi naomba tu, yani naomba tu, lakini anyway ni sawa. So guys, sijui maoni yako ni gani, but manze jo, we mulipiga makelele mpaka Tasha akaogopa. Tasha ameambiwa arudi, watoto wake wanatesekea huko US. Imagine wamemwambia arudi, watoto wake wanatesekea huko US, aende akaangalie watoto wake, aache kukwamilia hao wa Betty Bayo. Sasa sijui vitu za Betty ataacha ama zitakuwa zake. Juu yeye already ndio ako na title deed, yeye ndio ako na death certificate, yeye ndio ako na kila kitu ya Betty. Kumaanisha ana own kitu ya Betty 100%. We, mambo ni mengi, masaa ndio machache. Tuombee hao watoto haki. Juu we, mimi kama Sky, Sky ni mtu mkubwa. Sky ni mtu mkubwa na any decision anaweza fanya. Hata kama mnasema ako 14 years, we ile reasoning yenye ako nayo ni ya mtu mkubwa. Ni ya mtu mkubwa. Hebu kata hizi vitu. Hebu toa. So hiyo reasoning yenye huyo mtoto anakuanga nayo ni ya mtu mkubwa. We, hey. We, tuombee hawa watoto at least wafunguke akili na tuombee Kanyari. Lakini najua Kanyari haezi shindwa na watoto wake wenye amewalea. Amelea hawa watoto wake for the longest time. Si ni yeye amekuwa akiwalipia hizo maDubai trip tangu Betty Bayo aondoke. Mshaona hao watoto wakienda huko US, huko Dubai tena. Si wakati ambao Betty Bayo alikuwa hai, watoto walikuwa wanaitisha nini? Walikuwa wanaitisha pesa wanalipiwa huko. Hey, lakini Kanyari amekuwa a very responsible father. Hata kama mnasema hamwezi co-parent. Amekuwa very responsible. We, anyway, mimi ile kitu yenye nitasema, nitaambia tu Kanyari avoid dramas zingine. Na pia mumpe, anaitisha MP wa Kasarani, mumpe kura. Mkimpea kura alisema, but Kanyari mi nampenda juu anasaidianga. Na Kanyari ako na pesa, si eti atafanya hivyo juu ya pesa. Kanyari ako na pesa by the way. Si ako na kampuni yake ya unga. Si mnaonanga akipeana machakula huko kwa church yake. Sasa nashindwa akikuwa MP nani atakuwa anahubiri ama bado ni yeye? Mpeni kura tu. Huyu ni daddy wa watu wengi. Huyu ni daddy wa watu. Watu wanauliza hapa ni wapi yaki nyinyi watu. Hapa ni Eastern Bypass. Mnajua Eastern Bypass? Natembea tembea tu mdogo mdogo nikisikiza vile ground iko, but niko na dere. Niko na dere nimebebwa. Yeah. I'm not the one driving. So guys, acheni tumalizie hapo na tell me what you think. We Team Tash nakwambia wamejaa gori. Wanasema lazima wataendea hao watoto. Wanasema nayo Team Kanyari tunasema kwisha sisi watoto wakae na baba.